Tunakuita katika mawazo yetu, tunakuita katika mioyo zetu Baba, tujalie utukufu Baba. Anything seem ungodly, we rebuke right now. In the mighty name of Jesus Christ, we call unto my Master, we call unto King of Glory, we call unto Adonai, we call unto you this morning. Master, change our life, may change us this morning. In the mighty name of Jesus Christ, we refuse to be Baba, tunakataa kuwa mzigo katika nchi hii, tunakataa kuwa mzigo katika familia zetu, tunakataa kuwa mzigo katika kanisa. Baba, asubuhi ya leo tunakuita mfalme amani, badilisha maisha yetu, tubadilishe huduma yetu Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tupeleke viwango vingine katika jina la Yesu Kristo. Baba, tuinue Baba, ukiinua hakuna wa kushusha, ukibariki Baba hakuna wa kulaani, ukisema ndiye mfalme amani, hakuna kusema la. Nasema ni asante kwa ndio yako, nasema ni asante kwa baraka zako, nasema ni asante kwa kutuinua asubuhi ya leo, nasema ni asante kwa Roho yako Mtakatifu Baba, nasema ni asante Baba, nasema ni asante kwa ajili ya watu wako, nasema ni asante kwa ajili ya kanisa ya Gesoko, nasema ni asante kwa kila mipango ambayo tuko nayo mfalme amani, maana umesema tukabidhi mipango yetu mbele zako, utaenda kusawazisha. Baba, asubuhi ya leo mipango yetu naikabidhi mbele zako, mipango ya ujenzi Baba, tutangulie, wewe mwenye fedha na dhahabu. This morning, dear Lord, we declare financial breakthrough in the mighty name of Jesus Christ. Thank you for giving us strong men to support your ministry in the mighty name of Jesus Christ. Baba, asubuhi ya leo tunakataa kuombaomba. Baba, asubuhi ya leo tunakataa kudunishwa katika jina la Yesu Kristo. Baba, asubuhi ya leo tunakataa umaskini katika jina la Yesu Kristo. Ulifanyika maskini Baba, tukawe tajiri. Nasema ni asante kwa utajiri Baba, nasema ni asante Baba, tusaidie Baba kutambua kuseek your kingdom, because you have promised us, dear Lord, seek the kingdom of God first, and all things shall added unto us. Must open our eyes, dear Lord, open our understanding, dear Lord, so that we're able to seek your kingdom, be able to seek your kingdom, dear Lord, in the mighty name of Jesus Christ, in your kingdom, Master. Neno lako nasema Baba, nyumbani mwako kazi ni nyingi, lakini watenda kazi ni wachache. Baba, tusaidie asubuhi ya leo, utufanye miongoni Baba watenda kazi katika hemani mwako, katika jina la Yesu Kristo. Maana hemani mwako mfalme amani, kuna baraka, kuna watenda kazi katika nyumbani mwako, ili baraka zako mfalme amani zikaende pamoja nasi, zikaandamane pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Baba, pokea sifa na utukufu, pokea sifa na utukufu asubuhi ya leo, pokea sifa na utukufu asubuhi ya leo. Baba, sikia kilio chetu, Baba, sikia kilio chetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, sikia kilio chetu asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Nasema ni asante Baba, nasema ni asante Baba. Umesema tukuite, utaitika Baba, na kunyosha makubwa na magumu tusiyajua. Baba, asubuhi ya leo tunakuita Baba, kila hali ya ugumu Baba unaelewa katika kanisa hii. Baba, naomba ukadhihirishe mwenyewe katika jina la Yesu Kristo kila hali ya ugumu Baba katika nchi yetu ya Kenya, unaelewa mfalme amani, naomba ukaonekane mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. Kila hali ya ugumu Baba katika maisha yetu, katika jamii zetu, Baba unaelewa, Baba ukadhihirishe mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. Nasema ni asante Baba, nasema ni asante Baba, maana sikio lako sio zito, sikio lako sio zito Baba, siweze kusikia kilio chetu Baba. Asubuhi ya leo tunaomba ukasikie kilio cha watu wako, tunaomba ukasikie kilio cha watu wako.
Umezidi kuturehemu Baba, naomba uzidi Bwana, mkono wako uzidi kuwa juu yetu, wacha mkono wako uzidi kutupigania, maana ni mfalme wa amani, wewe jemedari wa vita, kila hali ya vita iliyo mbele yetu Baba, tutie nguvu, tutie nguvu Baba, give us strength. Give us strength, Mother, this morning to overcome any kind of battle. Thank you, Mother, for the strength. Thank you for the strength. Because you have promised us, Master, we shall have the throne of grace with the boldness, Master. So may God to obtain mercy. We need you. We need you in our life. We need you to change our life, dear Lord. We need you to change our ministry. We need you to change our marriage. We need you to change our children this morning. We need you to change our family. We need you to change our nation, dear Lord. In the mighty name of Jesus Christ. We need you, Master, to change young men. Change young men this morning. Change young men this morning. In the mighty name of Jesus Christ. We refuse to be used by politicians. Baba, tunakataa kutumika na wanasiasa. Tunakataa kutumika na wanasiasa katika jina la Yesu Kristo. Baba, tuinue kama vijana, tupate ufahamu Baba, tukaweze kujielewa sisi kina nani, tukaweze kujitambua sisi kina nani. Baba, tutie nguvu Baba, tukaweze kufikia vijana, tutie nguvu Baba, tukaweze kubadilisha maisha ya vijana. Mbele yako nasema Baba, tusifuate mtindo wa dunia huu, bali renew our mind. Help us, the Lord. Renew the mind of young men this morning. In the mighty name of Jesus Christ. I pray, Master, may touch our life. May touch our lives, to focus on you. For our help come from you, Master. Msaada wetu wote kwa wanadamu, msaada wetu katika wanasiasa, msaada wetu katika jamii yetu, bali msaada wetu unatoka kwako. Baba, tupatie hekima na maarifa jinsi ya kutambua Baba, kuangalia juu milimani kama Daudi Baba aliangalia juu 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 milimani Baba, akasema msaada wangu uko katika Bwana. Baba, asubuhi ya leo wewe ndio msaada wetu. Baba, asubuhi ya leo tusaidie kuinua macho juu mbinguni milimani katika jina la Yesu Kristo. Baba, pale ambapo tumeinua macho kwa wanadamu tusamehe, pale ambapo tumeinua macho kwa wanasiasa tusamehe, katika jina la Yesu Kristo. Pale ambapo tumeinua macho katika fedha zetu tusamehe, pale ambapo tumeinua macho katika masomo yetu tusamehe, pale ambapo tumeinua macho katika kazi yetu tusamehe, katika jina la Yesu Kristo. Watufunze asubuhi ya leo kukutazamia wewe, tufunze asubuhi ya leo kufocus on you. Help us, Master, to focus on you, dear Lord. Tusaidie Baba, kufocus on you Baba, katika jina la Yesu Kristo. Help us not to lose focus. Help us not to lose focus on you. Help us not to lose focus on you, dear Lord. In the mighty name of Jesus Christ. Baba, hauchoki na sisi, wanadamu huchoka, lakini Baba huchoki na sisi. Tusaidie asubuhi ya leo tukaweze kufocus on you. Tusaidie asubuhi ya leo tukakutumainie wewe, wewe msaada wetu wa karibu, wewe ndio kimbilio letu wa karibu. Uko karibu kushinda jamii yetu, uko karibu kushinda ulimwengu. Help us this morning, Master, to draw near unto you. Maana umesema tukuite, uko karibu Baba. Asubuhi ya leo tunakuita, maana uko karibu nasi, uko karibu nasi Baba. Enda nasi asubuhi ya leo, enda nasi asubuhi ya leo, tuongoze katika hatua zetu, tuongoze katika hatua zetu Baba, ambaye tumejiongoza kwa mawazo yetu na akili zetu, Bwana ukatusamehe, tusaidie mfalme wa amani, kuongozwa Kristo. Thank you for the favor this morning. Thank you, Adonai. Thank you, Lord. Thank you, King of Glory. Thank you, Jesus, for everything. You've never done things alone. But you be worthy. Thank you for my marriage. Thank you for my siblings, dear Lord. Thank you for the financial breakthrough. Thank you for the abundant blessing, dear Lord. Thank you for the abundant blessing given unto us. Because you have promised us, Master. You have blessed us, dear Lord, with all spiritual blessings in the heaven realm. Master, give us ability. Give us ability to access the blessing in the spiritual realm, dear Lord. We receive through grace in the mighty name of Jesus Christ. Help us this morning, dear Lord, to access the heaven. Help us this morning, dear Lord, to access the heaven, dear Lord. To be able to tap a blessing. A blessing, Baba, katika spiritual realm. Help us, dear Lord, to tap the blessing that you have set aside for us. Father, we thank you. We thank you for the secret place. We thank you for the secret place, dear Lord. Master, pray. Make place our love at your secret place, dear Lord. Baba, tufiche Baba katika mahali pako pasiri. Tufiche mpaka pasiri asubuhi ya leo. Katika jina la Yesu Kristo Baba, ficha jamii yetu katika mahali pasiri. Ficha kanisa leo katika mahali pasiri. Ficha watoto wetu katika mahali pako pasiri. Baba, ficha ndoa zetu katika mahali pako pasiri. Baba, ficha masomo yetu katika mahali pako pasiri. Baba, ficha fedha zetu katika mahali pako pasiri. Kila mwovu Baba, kila ibilisi Baba, akiruka anaweza kuinuka na kuinuliwa. Tunamgenga Baba kwenda kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana, sema ni asante, tufiche mahali pako pasiri. Nasema ni asante asubuhi ya leo. Maana umetuficha mahali pako pasiri. Ficha nchi yetu ya Kenya Baba, mahali pako pasiri. Baba, tunakataa mauaji ya kiholela, tunakataa ajali ya barabarani. Ficha watu wako Baba, mahali pako pasiri, wasipate kujeruhiwa katika jina la Yesu Kristo. Baba, unayetuzingira usiku na mchana, Bwana, malaika wako wakatuzingire katika jina la Yesu Kristo. Bwana, unyooshe mkono wako asubuhi ya leo, ukae juu ya watu wako, waingiapo watokapo Baba, wakafike salama salimini. Wale ambao wanasafiri Baba, katika njia ya anga, katika njia ya maji, katika njia ya ardhi, Bwana, ukawalinde, ukawahifadhi, ukawaelemeshe katika jina la Yesu Kristo. Family, thank you, Master, for restoring our love this morning. Thank you, Lord, for the first love. We decree for the first love of our life. In the mighty name of Jesus Christ, we give you the glory and honor for who you are in our life. Thank you for the blessing. Thank you for the favor. Thank you, Jesus. Thank you for our family. Thank you for our nation. Thank you for our church. Wanasema ni asante asubuhi ya leo. Sema ni asante asubuhi ya leo. Sema ni asante ukituficha mahali pako pasiri. Bwana, ukatufiche mahali pako pasiri katika jina la Yesu Kristo. Bado tunakataa mauaji ya kiholela katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa wizi wa kiholela katika jina la Yesu. Linda watoto wetu Baba, katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe, uabudiwe Baba, Kizuizi Baba ya kuzuia maombi yetu asubuhi ya leo, tunatuma moto wako ulao ikaweze kusambaratisha karama ya Ibilisi katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Mimi ninakuabudu Baba, mimi ninakuabudu Baba, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu,
Yes, Lord. We worship you, Lord. Yes, Lord. We worship you. Tunakuabudu Mtakatifu. Asante Mtakatifu.
mikono yangu ninainua,
Thank you, Holy Spirit. Holy Spirit.
mimi ninakuabudu, sema Baba, Baba, mimi ninakuabudu, sema Baba, Baba,
Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Mimi ninakuabudu
mimi ninakuabudu, ita Baba, asante sana.
Baba, mimi ninakuabudu.
Mbele zako, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua,
Mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
Tuongoze na tutawale Baba, na ni katika jina la Yesu Kristo.
Is good. God is good all the time. We thank God for this morning, for allow us to see the day and for allow us to come to worship Him. I want you to welcome your neighbor. He or she feel welcome. Because of time, I want to welcome to come and give us the word. Tumpige makofi.
Praise God.
Amen.
Praise God more.
Amen.
God is good all the time.
All the time. God is good.
Amen. Nashukuru Mungu asubuhi ya leo kusimama mbele yenu. Imechukua neema Bwana Yesu Kristo. Pia nashukuru Mungu kwa ajili ya gift ya life amenipatia, imeniwezesha sana tena since kuna wengine tulionana tu Sunday, tena tumeonana leo Sunday. Bwana asifiwe. Mungu amekuwa mwaminifu kwako na kwangu. Pia chukua fursa hii kwa uongozi wa kanisa kunipea fursa hii tukaweze kuzungumzana na kushiriki neno la Bwana kwa utukufu wake. Bwana asifiwe. So kwa wageni, naitwa Arnold Juma, nimeokoka. Yesu ndio mwokozi wa maisha yangu. Jinsi nilivyo kwa ajili ya neema ya Yesu Kristo. Leo nataka kujifunza kuhusu tu nini? Asubuhi ya leo nataka tujifunze kuhusu faith. Bwana asifiwe.
Amina.
Na before tujifunze kuhusu faith, tushaipitia hili neno about faith, tunaelewa faith ni nini na imani nini. So mimi nataka before tuanze mafundisho yetu, unajua tukiwa class tuna interact na kuinteract tuna exchange words, ndio pia itakuwa inaonyesha kuwa we understand what we are saying ama what we are teaching. So unajua so brother, unaambia any verse you like, kama ambao unaielewa, ambao unaweza isema wakati wote bila kwenda kusoma kwa Biblia. Bwana asifiwe. So brother hapa niambie verse gani ambayo unapenda? Yes. Say any. Yeah. Hapana, sema moja, ruka. Kama siku nyingi mimi nataka moja, kama nataka moja. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Let me go with Matthew 7:7 that normally tells us that when we knock, the door shall be opened, and when we ask, it is going to be given, just like the way we asked about it. Let me offer with that.
Amen. Amen. Thank you, my brother. Tunaenda kwa brother Mike. Any verse?
Any verse.
Any verse?
Any verse about faith. Let me talk about this faith.
No, any verse.
Any verse tu yoyote ambayo unajua, ambayo mtu akikushika, hebu niambie verse yote ya Biblia. Matthew 7:7 inasema when you ask you shall receive. So nataka uko kama kwa nini nasema hivyo eh? Kwa sababu kuna mahali nitaona. So 11:1-2 it says hivi na hivi na vile. Our Sunday school wanakuja hapa mbele wanasema John 3:16 say, unaona hivi hivi. So pia nataka uniambie hivyo. Ukiniambia hivyo kuna kitu nataka nikufunze kwa hiyo nakwambia. Bwana asifiwe. So my sister Unet Mark, bwana nakuja kwako. Nataka unikaririe hiyo verse ambayo unasema. Niambie ni verse ambayo unajua, nikikupata kwa njia nikwambia ndugu katika Yesu. Hebu nisemee kwa niambie kwa verse moja katika Biblia hapo na niambia. Yes my sister.
Isaya
Isaiah.
41 verse 10 inasema, usiogope, kwa maana Mungu yu pamoja nawe,
Eh. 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 Eh.
usifadhaike.
Eh. Amen. Let's appreciate our sister. Clap for her. Hebu tupige na our sister makofi. Amen. Hata Mungu akutie nguvu. Bwana asifiwe. Hiyo ni kitu mzuri. Na baadaye ninapoendelea na mafundisho yangu utaelewa kwa nini Bwana anakuambia uniambie verse yote ambayo unajua. Yes, my sister, tell me any verse from the Bible. My sister Will, niko kwako.
Psalms 23.
Psalms 23.
I will say it my language.
It's okay, kama kwa Kijaluo, Kizungu, kwa Kihindi, mbona umesema Mungu anasema kila lugha. Hata useme kwamba Kijaluo, Mungu anakusikia. Anataka kukutana na mahitaji ya moyo wako. Bwana asifiwe. Sasa kama Kijaluo sema.
Zaburi 23 ma wi malo ondik niya, Ruoth Nyasaye ma jakwath.
Yes. Yes. Weche Nyasaye manya kuoyo. Sio?
Wow.
Manya kwayo. Unaona sasa? Sasa yeye ameshatuambia yake.
Yeah.
Haya, pasa tuko kwako.
Ni John 14 verse 6.
Eh. Eh.
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Eh. Amen. Yesu akamwambia mimi ndio njia kwenda uzima. Yes, mama yake inakuja kwako sasa.
Oh,
Yangu ni Zaburi Psalms 77 ambayo inasema
Eh.
"In the day of trouble I will seek the Lord."
In the day of trouble seek the Lord. The Lord. Amen. Brian kwako.
Yangu is Colossians
Yes, Colossians.
chapter 3 verse 10. Ambayo inasema I'm incomplete in him who has the all authority over all the principalities of this world.
Amen.
Now
Tumie Hebrews 11:1 nasema nini? Ndio nasoma Hebrews 11 nasema nini? Ni ndefu.
the Bible says, now faith is the substance of things hoped for, The
Yes.
Amen.
evidence of things not seen. 2 says,
Haya tu hapo number 1. Anasema faith is the evidence of things not seen. Imani. Imani vitu ambavyo ni mambo ambayo evidence of not seen. Bwana asifiwe. Ndio maana Mungu anatuambia kuwa yale mambo ya kuwazia sikio ama mawazo ama macho fanye bado hajaona. Bwana asifiwe. Hiyo ndio imani. So maana nimetangulia kusema kila mtu basi yote kila anajua. Bwana asifiwe. Bwana anasema hivi. Bwana anasema the word. Na pastor wanatufundisha kuwa word ni njia moja ya silaha. Bwana asifiwe. Na silaha ukienda vitani kama una silaha itakuwa ngumu ukuwe mshindi. Na silaha Mungu hataki silaha kama hizi. Ona kama Daudi yeye alipewa silaha za vita, avae manini, zile za kujiprotect, helmet, lakini alikataa. Yeye na tuna zile mawe zake tu mbili. Hata pia wewe silaha yako inaweza kuwa tu ni word umeniambia. Hiyo Jeremiah, John 4:16. Ama hiyo Colossians 3, ama hiyo Zaburi 23. Hiyo ndio silaha yako. Bwana asifiwe. Maana nimekuambia niambie neno lolote. Nimependa neno leo sister. Amesema wakati neno lako unasema aje my sister Uneta?
Usiogope.
Usiogope, sio? Sasa wakati unafika mahali uko na uoga, wewe kariri tu hilo neno. One word umesema, just say it. That's your weapon. Itakushindania.
Yeah.
Uoga itatoka tu yenyewe. Wakati katika jambo la wakati unafika mahali uko na uoga, wewe kariri tu neno lako. Maana word imesema nisiogope, maana Mungu anafanya nini? Yuko na mimi katika kila majaribu ninayopitia ama katika kila ya Mungu kwa ako na mimi. Once you say that, hiyo ni imani tayari. Hiyo uoga itatoka yenyewe automatically. Bwana asifiwe. Oya shetani ameteka nyara za washirika, maeneo kama hayo sikuwe nayo. Wakawa unapitia shida, Mungu shetani anakufanya uweze kukariri maneno ya Mungu. Lakini akawa unakariri neno la Mungu, akawa unapitia shida, Mungu anafanya nini? Mungu anakutia nguvu. Unasema kweli naweza. Unaona? Katika hii hali naweza. Kwa Mungu amesema nisiogope, yeye ndio nguvu yangu. Jesus is my strength. I can do all things through Christ who strengthens me. Naweza fanya mambo yote kupitia nitiaye nguvu. Bwana asifiwe. So wakati unakuwa na maneno kama hayo, our brother amesema ask you shall be given, seek you shall find, knock the door shall open unto you. Hiyo ni silaha tosha. Ukiwa na imani hiyo kuwa mimi nikienda kuulizia kazi nitapata. Trust me nitapata hiyo kazi. Ama ukienda kuomba kitu kwa Mungu, sasa mimi leo nataka niombe tu Mungu anifanyie miujiza, kitu fulani ifanyike. Trust me Mungu atafanya. Kwa sababu gani? Umeask vile Mungu amesema. Na pia Biblia inatuambia my people hawapati vitu kwa sababu they don't know how to ask. Kama they don't ask my father. When you ask my father in my name, my father atafanya nini? Atakupatia. Yesu anatuambia hivi, tunapoomba kupitia jina la baba yake atafanya nini? Atatenda, si ndio? So imani ni tuamini yale Mungu, yale maneno ya Mungu ama jina neno la Mungu linafanya linasema katika maisha yetu. Sasa leo tunaenda kusoma about the living by faith. Na pia nataka tuwe na hata kama ni
Hiyo unajua, tembea nayo word ya Mungu. Hiyo word ya Mungu itakuwezesha kufanya mambo yote. Bwana asifiwe. Kama Mungu amesema mimi nitakuwa juu, sitakuwa chini. Tembea nayo word, utakuwa juu. Bwana asifiwe. Ukifika mahali watu watakuweka chini, unajitia imani. God umesema nitakuwa juu, sitakuwa chini. Mbona wanataka kuniweka chini katika kazi yangu? Mbona wanataka kuniweka chini katika masomo yangu? Baba nitie nguvu kaniweke juu. Bwana atakuweka juu. Bwana asifiwe. So Nataka tusome, we are going to our word today, tunasoma about the faith, living by faith. Na ambao tumeambiwa katika Hebrews 11:1 ime explain what is faith is. Faith is the evidence of things to come. Bwana asifiwe. Na living by faith, cha Anisomee. Okay, nisome yangu. Romans 1:17 yangu inasema, for therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Bwana asifiwe. Living by faith, the just shall live by faith. Yaani mwenye haki ataishi kwa imani. Bwana asifiwe.
Yeah.
Sasa ingine nasikia tu pasa nakwambia ni kwa neema tu.
Mm.
Sasa ingine nafika hapa, amekuja hapa, hali si hali, but kwa ajili ya neema tu. Mungu anafanya njia. Anatuambia the just live by faith. So, sisi kama Wakristo, kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, ama tunaamini kuwa Yesu alisema kuwa nini? Tunaweza mambo yetu kupitia tia nguvu. Tunaamini tu hivyo. Yesu amesema kwa tumuite naye anatutikia. Bwana asifiwe. Tunaamini kuwa Yesu anatuambia kuwa anatuwazia mawazo mema. Bwana asifiwe. Tunaamini the just shall live by faith. Ishi tuna imani. Hata Mungu baada ya kuponya wale leprosy, kuna mmoja kuja kusema asante, Mungu akamwambia imani yangu nimekuponya.
Mm.
Na by the way, si tukuja kuombea mgonjwa kama atakuwa na imani, hiyo uponyaji tu itabaki hapo.
Yeah.
Juu kazi ya kuponya ni ya nani? Ni ya Mungu ama Yesu. Na Yesu ataponya tu the moment tufanye nini? Wakati tunaamini. Bwana asifiwe. So lazima uamini ndio fanye nini? Upate miujiza yako, upate uponyaji wako. Lakini kama uamini itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu. Kwa sababu pia lazima uamini kitu ndio fanye ndio ifanyike. Ndio ifanyike, kwa sababu kupitia imani yako ndio ifanye nini? Hicho kitu, hilo jambo litatendeka, kwa sababu umelifanya ukijua hiyo kitu inawezekana. So the just shall live by faith. Sasa sisi tuishi kwa imani. Bwana asifiwe. Uwe hata kama hali si hali, si tuamini tu Mungu atafanya njia. Bwana asifiwe.
Amina.
Tuishi tu kwa imani. Wakati Musa alitoa na Israeli kule Misri, walikuwa hawaamini. Musa anaambia wale watu kwa ameenda alienda akauliza penye wazee wanakaa.
Yeah.
Akafika hapo wazee akawaambia wale wazee, sasa nimekuja kuwachukua tuende zetu. Kuna jamaa mmoja akamwambia Musa, kuna Mungu mwingine hapa kwa Farao. Mimi sijui Mungu mwingine hapa kwa Farao. Yaani hali inaweza kufanya uamini zile vitu ambavyo unapitia.
Yeah.
Bwana asifiwe. Juzo ukipitia katika hali ya duni, pia unajiweka duni. Bwana asifiwe. Ina maana katika hali duni ambayo tunapitia, tunaamini kuwa tutakuja kutoka siku moja katika hali duni tunayopitia, ama tutakuja kutoka katika maisha ambayo unaishi. Bwana asifiwe. So ndio maana Biblia inatuambia the just shall live by faith. Sasa mimi na wewe hana tuishi kwa imani. Kuwe kuna hapa kuna usipoamini kuwa unaweza jenga hiyo nyumba utaijenga.
Mm.
Usipoamini kuwa unaweza fanya biashara, hiyo biashara utaifanya.
Yeah.
Usipoamini kuwa mimi naweza soma nikuwa number 1, hautaikuwa number 1 katika shule.
Yeah.
Usipoamini kuwa mimi naweza fanya mambo yote kupitia Yesu anitiaye nguvu, hautawahi fanya kitu.
Mm.
Maana unaambiwa by faith, we never become possible without faith. Lazima tukuwe na imani ndio kitu fani hiyo kitu ifanyike ama itimie. Bwana asifiwe. So we need to have faith. The matter ambayo the just shall live by faith. Point ya pili ambayo inasema faith is what give us access into God's presence and make the impossible possible. Bwana asifiwe. Access katika ufalme wa Mungu. Maana Mungu ametuambia kuwa I have in heaven realms. So wewe kwanza blessings times lazima kuwe na imani, upate access ya kufanya nini? Ya kutap hizo blessing katika spiritual realm. Na pia hata tukiangalia katika maisha ya kawaida, mimi sasa nilikuwa kwangu na familia yangu na watoto wangu. Mtoto wangu yeye ako na access ya kufanya ya ku access my room ama ku access my belonging. Kwa sababu gani? Yeye ni mwana wangu ama yeye ni mtoto wangu. Lakini mtoto wako akija kwangu hataweza. Kwa sababu gani? Hana hiyo access. Bwana asifiwe. So sisi na mimi na wewe pia, wakati tunaotika nyumbani mwa Bwana, tuko na access ya anything tunataka kutoka kwa Bwana Yesu. Atafanya nini? Atatupatia. Tuko na access ya ku access the power of God. Tuko na access ya ku access the strength of God upon our life. Tuko na access ya ku access the healing nature upon our life. Bwana asifiwe. So sisi kama wana wa Mungu, wakati access anything ambayo unahitaji. Kama nyumbani mwa Bwana unakuwa na amani, unakuwa na upendo, unakuwa na breakthrough. Unajua unaweza kuwa umetoka nyumbani umekwazika, mtu amekukwaza, ukafika hapa mtu akaomba, mtu akaabudu, ukapata roho yako ifanye imetulia. Ama mtu akasema word, hiyo word ikafanya nini? Ikakujenga tena. Halo ukirudi nyumbani, zile makasiriko, zile manini zifanya nini? Mungu amekuondolea. Bwana asifiwe. Bwana anasema nilifurahia nilipoambiwa twende nyumbani mwa Bwana. Pia tunaambiwa tunapoingia nyumbani mwa Bwana, we shall come the throne of grace, the throne of grace with boldness. Bwana asifiwe. So lazima tukuje nyumbani mwa Bwana tukuwe na furaha. Hii access, acha tusome Romans 5:1-2 ambayo inasema nini kuhusu accessing vitu za Mungu ambapo ametupangia katika maisha yetu. Romans chapter 5 verse 1 to 2 inasema, therefore being justified by faith we have peace with God through our Lord Jesus Christ, by whom also we have access by faith into this grace wherein we stand and rejoice in hope for the glory of God. Unaona, by faith we have access. Unaona, by whom also we have access by faith. Unasikia? So katika imani tuko na hiyo access ya ku access vitu za nini? Vitu za Mungu ambapo amekusudia katika maisha yako. Wakati unapokuwa na imani uko na uwezo ku access healing. Wakati uko mgonjwa, unaweza access healing wakati wote. Kwa sababu gani? Kupitia imani. Unaweza access breakthrough kupitia nini? Kupitia imani yako ambayo uko nayo. Kuna another point ambayo inasema faith is a absolutely trust in God's words, that what he has said concerning you will surely come to pass. So imani pia lazima tuamini neno la Mungu. Ile Mungu amesema katika maisha yako itafanya nini? Itakuja kutimia. Ndio maana nimekuambia wakati unapitia katika uoga, unajitia imani kupitia neno la Mungu. Neno letu amesema usiogope. Unaona? Unajitia imani katika neno la Mungu, fanya nini? Usiogope, na hiyo neno itakuja kutimia. Sasa anasema Trust in God's word. Hata ninapo confess kuwa I can do all things through Christ na siamini, hiyo neno itafanya kazi katika maisha yangu. Ama kana ninapokuambia you are healed in Jesus name, ama wao nasema by a ama kama mapigo yako tumepona, Wakati mwenye siamini hiyo word, wakati na kuombea hivyo, hiyo neno itatimia. Sasa mimi mwenyewe niamini hiyo word, kama mapigo ya Bwana Yesu Kristo nimepona ama umepona. Nikishaamini hivyo, pia uamini hivyo, inafanya nini? Unapata uponyaji immediately. Bwana asifiwe. Ndio maana unapatanga Mungu anatuambia whatever thing you agree on earth, Christ agree in heaven. So mimi na wewe ndio tupate uponyaji. Kama tunaamini na wewe kwa mapigo ya Yesu, itakuwa ngumu tupate nini? Tupate uponyaji. Sisi kwa ni kuamini tu. Wewe ukiamini tu unapata kile Mungu anafanya nini? Anataka. Maana tuambia whatever you desire, when you pray, believe you have it. Amini tu. Amini tu. Amini tu. Kila hali unataka Mungu aingilie kati. Unaamini kwa kufanya nini? Kwa kulinganisha na word ya Mungu vile anasema. Maana tumeambiwa faith is absolutely trust in God, in God's words that what he has said concerning you will surely come to pass. Kama Mungu amesema healing concerning you itakuja kupass. Kama Mungu amesema breakthrough concerning you itakuja kupass. Kama Mungu amesema rejoice concerning you, utakuja kuwa na joy. Bwana asifiwe. Kama Mungu amesema ataenda kukuweka juu wala sio chini, concerning you itakuja kufanyika. Bwana asifiwe. Tumeona Daudi alikuwa hapo chini, Mungu alikuwa ashasema kwa atafanya atamuinua. Na kweli Mungu alimuinua. Haijalishi sasa kwa wewe uko kwa mchungaji, wewe tu unakaa kule na mang'ombe na kondoo na mambuzi huko kwa msitu. Mtu hakujali, mtu hajui. Mungu hataki katika huyo mtu bado hajajua Mungu anasema nini concerning yeye. Lakini siku utajua what God say concerning you. Amesema itakuwa juu, itakuwa mkia. Amesema atabariki wako. Amesema utakopa, atakopesha. Wakati unafanya kwa kama unajitia nguvu. Wakati Mungu anasema atabariki uzao wa tumbo yako, unafanya nguvu. Wakati Mungu anasema fear not, I will go before you. Usiogope tena mbele zako, nitakutangulia mbele zako. Bwana asifiwe. Wakati unasema kwa Mungu amesema anajua kulala kwangu na kuamka kwangu, kwenda kwa na kurudi kwangu anajua. Wakati unatambua hizo vitu Mungu anasema concerning your life, na kuambia maisha yako Mungu ataenda kuyabadilisha kwa sababu unaishi kwa imani. Pia ametuambia the just shall live by faith. Tumeona watu wameishi kwa imani, mtu kama Abrahamu. Imagine unaambiwa nenda mahali utoe sacrifice na hujapewa hata mwana-kondoo kutoa sacrifice, lakini achete kwa imani. Maana ndio tunaambiwa faith is the evidence of things not seen. Hiyo leo kumekuwa mbaya, kuna chakula kula, God will provide. Basi na kama unakuwa na imani kama hiyo, trust me, God will provide, kwa sababu umetambua kuwa yeye ndo nani? He is the provider. Bwana asifiwe. So lazima to understand the just shall live by katika kila hali inayopita tuko tuna imani tu, tuko na imani tu. Tunataka kuomba Mungu atusaidie aka increase our faith unto him. Bwana asifiwe. Aka increase imani yetu kwake. Bwana asifiwe. Ndio maana tuambia because Mungu anasema he is our provider. Kwa sababu amesema anything God say concerning you itakuja kupasa.
Yeah.
Majaribu kukosa ya kufungua mlango, yaani ufurahie, tunaambia Mungu provide for me the rent.
Yeah. Yes.
Majaribu kukosa chakula, yaani ufurahie, Mungu provide for me for the meal. Bwana, kila jaribu tunapitia tunafurahia. Tunaomba Mungu afanye nini? Atutie nguvu katika hiyo majaribio. Bwana asifiwe. Kama Yesu, God alikuwa na uwezo wa kumwokoa Yesu asipitie jaribio lolote lile, lakini alipitia jaribio. Kwa sababu gani? Ya ku increase faith yetu kwake. Yaani tukazidi fanya kumtumainia. Yaani tukazidi kuamini kuwa kweli kupitia imani mambo yote yafanya nini? Mambo yanawezekana. Bwana asifiwe. So kila kitu Mungu amekosana katika maisha yako itakuja kutimia. Sasa ni wewe mwenyewe jiulize, Mungu amekosana katika maisha yangu? Wakati utajua hivyo, unamkumbusha Mungu. Mungu naye anafanya nini? Ana make hiyo word kuja kupass katika maisha yako. Maana nimetangulia kusema kila mtu anaye tu kifungu chochote katika Biblia, hicho kifungu ndio silaha yako. Bwana asifiwe. Hicho kifungu ndio Mungu anatimiza katika maisha yako, kwa sababu umetambua hicho kifungu. Bwana asifiwe. Umetambua the word of God. Maana tunaambiwa faith is absolute trust in God's words that what he has said you will Nimetangulia kusema wakati ukinunua TV, gari, chochote kile, gari unapewa logbook, TV unapewa receipt, simu unapewa receipt, kitu chochote unapewa receipt. Receipt kuonyesha kwa wewe unamiliki hiyo kitu, si ndio? Na pia Mungu anatuambia kuwa the word of God is receipt for what you are believing God for. Wakati unaamini Mungu anasema jinsi Mungu alipenda ulimwengu wake akatoa mwanawake pekee yake kwa ajili ya maisha yako na yangu, hiyo ni receipt tayari uko nayo.
Yeah.
Hiyo inaonyesha wewe unatambua ufalme wa Mungu, wewe unatambua matendo ya Mungu.
Mm.
Ndio nakwambia, niambie fungu yote ambayo uko nayo, usiende kusoma kwa Biblia ati Psalms nasema nimekuta tu kwa njia. Kaambia hebu niambie bana kifungu chote cha Biblia ambacho unajua.
Yeah.
Wewe kaniambia bana Mungu anasema ninapopita katika maji mengi sitazama. Ama Mungu anasema ninapopita katika moto sitazama pia, ama ninapopita katika moto sitachomeka. Hiyo ndio receipt ya word ya Mungu ambayo itafanya nini? Itakuonyesha you are the belonging, wewe ni mtoto wa mwana wa nani? Mwana wa Mungu.
Yeah.
Hiyo ni receipt. Na receipt, unapoonyesha receipt, wewe unaachwa, utabaki kweli ni yako. Utasumbuliwa na mtu yote. Sasa wakati shetani anapokuja, wewe mwonyeshe receipt ya Mungu, mwambie kwa mapigo yako nimepona. Shetani atakuacha. Huyu naye Mungu atamponya kweli. Na yeye shetani anapokuja kwako na magonjwa, wewe hauna receipt ya kusema kwa mapigo yako nimepona.
Mm. Yeah.
Ugonjwa utakuchapa tu.
Amina.
Hauna receipt ya kuonyesha shetani kuwa God will provide. Shetani atachukua kila kitu ambacho uko nayo.
Mm.
Kama receipt ya kuonyesha kuwa ambayo inasema kuwa naweza mambo yote kupitia Yesu anitie nguvu.
Yeah.
Kama unayo receipt, hautaweza mambo, hakuna jambo utaweza kufanya. Bwana asifiwe. Wakati unapokuwa na receipt ya kusema kuwa Mungu amesema kuwa he bless those who bless me and curse those who curse me.
Mm.
Nakwambia Wanaisraeli, pastor alikuwa anatuhubiria hapa juzi kuwa Balaam alikuwa anataka Balak akasi Wanaisraeli. Lakini Wanaisraeli walikuwa na receipt ya Mungu. Ndio maana wakati Balak akaenda kukasi, Balak akaenda kukasi watu, Mungu anafanya nini? Anarejea kwa Balaam, anamwambia Mungu amesema hivi na hivi na hivi. Amebadilisha. Ile receipt inabadilisha. Receipt ya Mungu inabadilisha maneno ya shetani ambayo anakuja kuattack na wewe. Wakati unakuwa na receipt ya nani? Receipt ya word of God. Bwana asifiwe. We need to have the receipt ya word of God katika maisha yetu.
You beyond what you can.
Corinthians 2:9 hapo inasema, "But as it is written, eye had not seen nor ear heard."